Mheshimiwa Benaya Kapinga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuwa mzungumzaji wa mwisho wa session ya asubuhi. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wenzangu kwa dhati kabisa kumpongeza mtani wangu Mlakale Kanyama Katamu, Mheshimiwa Lukuvi. Hongera sana pamoja na naibu waziri lakini na wataalamu kule. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri, na hii inaonesha wachangiaji wamekuwa wachache tofauti na pale nyuma wizara hii ilikuwa na wachangiaji wengi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nachangia eneo moja, eneo la migogoro. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Jimboni kwangu kumekuwa na matatizo mengi ya migogoro kwa muda mrefu, kuanzia mwaka 2017. Nina orodha hapa Mheshimiwa Naibu Spika ya watu 3,000, zaidi ya watu 3,000 hawa wananchi wa kata ya Maguu, kijiji cha Mkuani na vijiji vingine vya jirani. Hawa wananchi kwa miaka zaidi ya 4 wanahangaika na maeneo yao ambayo yalikuwa mashamba, sasa yamechukuliwa na wilaya ya Nyasa kufanya mradi wa panda miti kibiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu ni mzuri sana, lakini utaratibu uliotumika ni wa hovyo mno. Umesababisha tumefika mahala sasa hivi wanapigana risasi pale kijijini. Tumefika mahala wananchi hawa wanachukuliwa mali zao. Tumefika mahala wananchi hawa hawawezi kufanya shughuli ya kiuchumi kwenye hayo maeneo ambayo walikuwa wanayamiliki tangu wengine walivyozaliwa, na wengine saizi ni wababu, wana vitukuu na wajukuu. Lakini imefika mtu mmoja tu ameamua huu mradi uanzishwe na kuwafukuza hawa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2019 alienda waziri mkuu, wananchi wale walishika mabango, tunadhulumiwa ardhi yetu, tunadhulumiwa ardhi yetu. Waziri mkuu alitoa maelekezo kwa viongozi ambao leo pia Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo hapa kwamba viongozi waliopo huku watatue kero za wananchi. Kwa bahati mbaya sana yale maelekezo viongozi wale hawakuyafanyia kazi. Wananchi hao wamehangaika ngazi zote katika mkoa wetu, hawakupata masuluhisho. Mwisho wa siku waliamua kuja hapa. Namshukuru sana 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 waziri, alipiga simu na sasa hivi angalau wanapumua. Lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri, ile ahadi uliyoisema kwamba utakwenda kule kuja kuona, naomba uitekeleze, kwa sababu bila wewe hatutapata masuluhisho. Kwa nini nasema hivi? Shida kubwa hao viongozi uliowaelekeza hapa na wao wana interest na maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefuatilia nimegundua kwamba maeneo yale viongozi wa maeneo ya kule nao ni wameamua kujiingiza kwenye hii miradi. Sasa mwananchi akilalamika eneo langu linaporwa, hana masuluhisho, hawezi kutoa utatuzi wa ile shida ikiwa yeye pia ni mmiliki wa mradi ule. Kwa hiyo inahitaji mtu mwingine kama alivyofanya waziri. Nimesikia hapa wenzangu wanasema tuwaachie mwenyekiti wa kijiji, sijui na nani anayefuata na mwingine. Wengine ndio wanufaika wa hii miradi. Sasa atatoaje masuluhisho? Kwa hiyo mgogoro huu umeleta shida sana sana sana. Leo huyu ukifika Mbinga, Mheshimiwa Waziri, watakupa jogoo, mbuzi na ng'ombe kwa majibu uliyoyatoa hapa siku ile kwa wale wananchi wachache waliokuja kukuona. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana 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 Mheshimiwa, na nguruwe pia. Yule anakula nguruwe nayo watakupa pia. Mheshimiwa Waziri, mimi ninachosema ule mradi ni mzuri sana, ingewezekana kabisa, kwa sababu Kwa maneno yao wanasema kwamba wameshauriwa kimazingira kwamba sasa eneo lile sijui linatunza maji ya Ziwa Nyasa, kwa hiyo ni lazima liwekwe vizuri, lipandwe miti. Sawa. Kwa nini hawakufikia kuwashirikisha hao wananchi wamiliki wa yale maeneo na kuambia sasa, jamani, mmekuwa hapa kwa muda mrefu, sasa hivi imefika mahala hapa tunataka tupaboreshe, tufanye mradi wa kimazingira. Sasa badala ya sisi wa eneo fulani au watu fulani kuwanyang'anya nyinyi maeneo yenu, basi muwe sehemu ya huu mradi, kwani hili haliwezekani Mheshimiwa Waziri? Pengine lisingeleta usumbufu ambao sasa hivi zaidi ya miaka 4 wale watu hawana sehemu ya kulima. Kwa hiyo mimi ninacho shauri Mheshimiwa Waziri, uje na maelekezo mazuri kuhusiana na hao wananchi kwenye ardhi ambayo wamekuwa nayo, wamekufa nayo na wengine wanaendelea kuzeeka nayo mpaka leo hii. Lakini sasa hawana haki nayo. Hawana haki nayo kabisa. Imefika mahala wamepigwa risasi watu pale kabisa kabisa. Sasa unampigaje mtu mwenye haki yake risasi? Unampigaje? Hivi ni kweli wa Tanzania hii? Na Mheshimiwa na Naibu Spika, kilichofanyika ni kwamba kabla ya mwaka 2012 eneo lile lilikuwa wilaya hii moja. Sasa hivi wilaya ile imegawika, iko wilaya ya Nyasa na wilaya hii ya Mbinga.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kugawanyika kwa mipaka hakumuondolei mtu haki ya kumiliki mali. Sisi wote ni Watanzania, tuna haki ya kufanya shughuli eneo lolote ili mradi hatuvunji nini sheria. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, mimi sikuwa na maneno mengi, nilitaka hili nikuambie uendelee kutusaidia kama ulivyotatua maeneo mengine na sisi ukatutatulie huu mgogoro wetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.